Sura ya Chadema. Hapa tunataka chama ambacho mbunge kiongozi akisema chama kinasaidia, serikali inatekeleza. CCM oyee! Hayo ndio mambo ungeniuliza mimi ningetamani yafanyike, yalishindikana ndani ya Chadema. Angalia, nendeni kwenye mikutano ambayo wamefanya hapa. Walikuwa Mvuti, walikuwa wanatukana mwanzo mwisho. Wamefanya mkutano pale frame 10, wametukana mwanzo mwisho. Wakija hapa kesho wanatukana. Nani kati ya wale amesimama hapa Jafo ameonyesha namna ambayo serikali ya CCM itatatua kero za wananchi. Amesimama ndugu yangu Aweso amezungumza habari ya mradi wa maji. Niseme nisiseme? Huu mradi wa visima 20 wa Kimbiji na Mpera ndio mradi ambao utapita hapa kutoka Kigamboni, utahudumia kata ya Msongola, utahudumia Kivule, utaenda Kipunguni, utaenda Kitunda, Ukonga, Chanika, Buyuni, Zingiziwa, maji yanapatikana. Lakini tumekubaliana pale kwamba tunayo shida ya mradi wa maji huu unapaswa kuhudumia mtaa wa Yangeyange, na mtaa wa Yangeyange ni mkubwa sana. Tunahitaji mtaa huu ugawanywe uwe ni mitaa miwili au mitatu. Serikali itajadili kwenye vikao, wataridhia tugawanye ili tupate huduma karibu, lakini maji yataongezwa katika eneo ile. Nimetoa taarifa ya shida ya maji maarufu kama mabomu kuelekea huku Tambani, kuna shida ya mradi haufanyi kazi vizuri, serikali itaushughulikia. Wataongeza fedha katika mradi wa kule Mvuti, mtaa wa Mkere, ili tuweze kupata maji. CCM oyee! Mnataka serikali ya namna gani? Haya mazungumzo haya ilikuwa siwezi kuzungumza kwa uhuru bungeni kwa sababu kuna mapambano. Mbowe akitengeneza ugomvi na serikali anataka huo ugomvi tuununue wote. Yaani akiita mkutano akagombana na serikali, akienda Kisutu lazima niache shughuli zangu na mimi niende. Mimi nimemwambia kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake, na lazima apambane na hali yake, sababu anajifanya ni mwanamume sana. Anapotukana ajue kwamba kuna sheria na kuna serikali. Akitukana vibaya ataburuzwa mahakamani, na akienda mahakamani ataenda mwenyewe, mimi siendi. Hapo ndipo tumetofautiana. Mimi na shughuli za kufanya. CCM oyee! Ndugu zangu, watu wa Msongola na watu wa Ukonga na maeneo mengine, mimi ningetamani nikiwa mbunge hata kama ni miaka miwili, lakini nikuulize ulipokuwa mbunge ulifanya nini niweze kuonyesha. Leo serikali imeridhia hapa, iko mikopo kwa kina mama na vijana. Ilikuwa inakuja fedha halmashauri hapa, lakini ile fedha ilikuwa ni hiari kwa wakurugenzi. Mheshimiwa Magufuli ametoa maelekezo, bunge ambalo limeisha, tumetunga sheria bungeni, tumepitisha sheria ambayo serikali sasa inaleta 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana, 2% kwa watu wenye ulemavu. Na hiyo pesa ukikopeshwa haina riba. Ukipewa milioni 1 utarejesha milioni 1. Ukipewa 500,000 utarejesha 500,000. Na wametenga fedha shilingi bilioni 2 na tutaisimamia kweli kweli. CCM oyee! Kwa mimi nachowaomba, kama tunataka maendeleo, lazima tukubaliane. Uchaguzi uliisha, akija kuhutubia hapa Sumaye, akija hapa Mbowe na watu wa Chadema, badala ya kuambia namna ya kutatua kero, wanaleta hasira zao hapa. Akija hapa Sumaye anazungumza, anafikiria kwamba yeye alikosa urais. Ndio hoja yao. Sisi hapa Msongola tunataka tupate barabara ipitike wakati wote. Tunataka barabara yetu ya kutoka hapa Msongola kwenda Mbande, zile kilomita 3 wamalizie kwa lami ili tuondokane na vumbi. Kama unaenda kwenye soko pale unateleza. Na wameambia vizuri, yuko mbunge Mangungu tumeingia naye mwaka 2015 na yeye amechaguliwa. Yeye ni mbunge awamu ya kwanza. Lakini miradi yote ambayo amezungumza, hii miradi imepindishwa, imekwepesha kwa sababu mimi nimeadhibiwa kwa sababu ya Mbowe. Kwanza ukija kuniambia habari za Mbowe namchukia sana. Namchukia kwa sababu yeye mimi na hasira watu wangu wamekosa miradi kwa matusi yake. Yaani mimi nimepewa adhabu ambayo kimsingi sio ya kwangu. Ndio maana nikasema ukiendelea kubaki Chadema, Mbowe akitukana maana yake Chadema simetukana. Kama ni adhabu si Chadema wote. Hiyo ndio nimekataa. Ukienda hapa Kigamboni, hili ni jimbo mpya, ni wilaya mpya. Leo wamejenga jengo halmashauri limekamilika. Wana hospitali ya wilaya imekamilika. Lakini tumepambana na watu wa Msongola hapa. Bahati nzuri ni kwamba sasa walikuwa wanatenga fedha hapo wasikamilishe. Lakini kwenye bajeti iliyopita zimeletwa fedha Ukonga. Kwenye hospitali ya Kivule zimeletwa fedha shilingi bilioni 1.5.
Na anapozungumza pale Chakenge zimepelekwa fedha milioni 750. Wakati wote utarudi site, hospitali inajengwa ya wilaya kwenye jimbo la Ukonga. Na mimi ningependa mniunge mkono tarehe 16 nitakuwa mbunge kabla ya 2020. Tunataka watu wa Kisarawe, watu wa Mkuranga, watu wa Segerea waje kutibiwa hapo Chakenge, tukiwa na hospitali kubwa kama ya Temeke, kama Mwananyamala.